Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Lakini leo tunaendelea katika ilmu fiziai al-Quran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tutakwenda kutazama katika Qur'ani Suratul Maida aya ya 3. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bihi ila akhiril aya. Tunakwenda sawa? Hii aya ni aya ya 3 katika Suratul Maida. Mashekh zetu walipotusomesha hii aya walituambia tuweke mstari katika aya hii na tuanze na vitu vinavyoitwa rumuzwe alilmi, kwa maana milango ya uwepo wa ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tafsiri ni kitu mbali na ilmu ni kitu kingine kabisa. Kwa maana mtu akijua tafsiri ya kitu haina maana ndio ana ilmu ya hicho kitu chenyewe. Tunakwenda sawa? Maana yake tafsiri ni kitu kingine na ilmu ni kitu kingine. Sasa watu bahati mbaya, na hasa katika ulimwengu wa Kiislamu, yaani mtu akijua tafsiri ya neno ndio mwenye elimu mwenyewe huyo. Unaona kituko hicho? Hii ni hatari sana. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana, tujue nani ana tafsiri na nani ana elimu. Hii lazima tuwe makini sana kujua hayo mambo. Nani anafanyaje? Nani anafanyaje wewe mzee? Nani ana tafsiri na nani ana elimu? Lazima vijulikane ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa mashekh zetu wakatuambia hili neno hurrimat, wakatuambia kisarfa lipo katika mizan ya harrama yuharrimu tahriman. Wakasema hii ni binau litakthiri, ni jengeo la wingi, na wingi umegawanywa. Inawezekana wingi ukaja katika fi'il, kitendo chenyewe. Inawezekana wingi ukaja katika fa'il, wafanyaji, na inawezekana wingi ukaja katika mafuulu, kwa maana anayefanyiwa, katika hali za namna hiyo. Sasa kama ili neno ni hurrimat, mashekhe zetu akatuambia hapa kuna jambo, haiwezekani kaja hurrimat alafu ikawa tu ni hivi tunavyoviona hapa. Akasema a, kwa hivi tunavyoviona vilivyotajwa hapa ndio ikawa hurrimat hivyo hivyo, haiwezekani, kwa sababu neno linaonyesha kuna vitu vingi vimepandana ndani yake, ndio vimetengeneza neno la uharamu katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Mashekhe wanasema Katika ai hurrimat alaikumul maitatu, tafsiri sasa, naanza tafsiri alafu takuja ilmu. Anasema mmeharamishiwa tena alaikum, juu yenu kwa makatazo ya hali ya juu. Mmeharamishiwa nini? Almaitatu, kula mizoga. Ukikuta kuku amekufa hajachinjwa usile. Mbuzi amekufa hajachinjwa usile. Maana kuna usemi mnasema mbuzi kafia kwa nani? Kwa muuza supu. Mnakula tu bila kuchinja, nyewe hatari hiyo. Sawa. Sasa Mungu anasema ni haram kula maiti, mizoga, sawa, au vibudu. Maana yake ni haramu kufanyaje? Lakini wadamu, na damu ni haramu kunywa damu. Kuna watu wanakunywaga damu wanaita kisusio, wanakunywa ile damu ya mnyama. Mungu anasema ni nini? Haram. Sawa. Lakini walahmul khinziri, na nyama ya nguruwe, Mungu anasema ni nini? Haram. Wama uhilla lighairi llahi bihi, na kile ambacho kimechinjwa bila ya kutaja wakati wa kuchinjwa kwake jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama msela tukajichinjia chinjia usile, itakuletea shida hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hii ni nini? Utaenda mpaka mwisho wa aya. Aya ni ndefu kidogo, inaelezea wal munkhaniqa wal mawqudha wal mutaraddia na kuendelea. Imeeleza na wale wanyama ambao wamejichoma, wamechoma mapembe, labda walikuwa wanapigana wakachomana pembe ukakuta mmoja akafa, usile. Sawa. Lakini wal munkhaniqa, labda alikuwa anapita mahala kajinyongwa au kakamatwa na mtego kanyongwa mpaka kafa, usile. Sawa, na vinginevyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika aya hii. Some mwenyewe aya yote utapata kwa ufasaha. Sisi tunakwenda mahalu shahid kwa sababu kuna mahala tunatarajia kupagusa biidhnillah. Kwa hiyo ukisikia mmeharamishiwa kula maiti na vile vile kunywa damu na nyama ya nguruwe na kilichochinjwa bila kutajwa jina la Mwenyezi Mungu wakati wa kuchinjwa kwake, hiyo sio ilmu mzee, hiyo ni tafsiri. Tunaona sawa? Hiyo ni nini? Sasa kuna watu wakishaishia hapa, shekhe yeye anatukana watu. Hii ni hatari sana katika dunia ya sasa tuliokuwa nayo. Haya, sikiliza sasa mashekhe zetu sisi walituambia nini? Wakatuambia hapa kuna vitu vinavyoitwa fawaidu dhabhi, kuna faida za kuchinja. Yaani ukichinja zipo faida zake zinapatikana. Tunakwenda sawa? Wakasema dhabhul hayawanat allati ahallat ash-shari'atu aklaha ala tariqati al-islamiyya yaudu ala al-insani bifawaidin kathiratin. Mashekhe zetu walituambia hivyo. Wakasema kuchinja wanyama wa aina tofauti tofauti ambao wanyama hao sheria imewahalalisha kuwa ni wanyama wanaoliwa tena katika njia salama na sahihi za Kiislamu, basi kule kuwachinja hawa wanyama faida yake inarudi wapi? Yani kwa mwanadamu, bifawaidin kathiratin, kwa faida nyingi sana zinarudi kwa nani? Kwa mwanadamu. Ukichinja mnyama faida zinarudi kwa mwanadamu mlaji wa mnyama huyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda sawa hapo? Lakini minha, miongoni mwake, mimi nitataja chache tu, alafu baadaye tutakuja kuona kwa nini tunatakiwa tushahid asikin, tunoe kisu. Kwa nini katika kisu kuna nini? Kwa nini tunoe na kwa mazingira gani? Allahu akbar. Tunasema tanqiyatu lahmi min ad-dammi alladhi idha ma tanawalahu al-insanu usiba biadrarin kathiratin. Tunaona sawa hapo? Anasema moja katika faida za msingi za mtu kuchinja mnyama, tanqiyatu lahmi min ad-dammi, ni kuitakasa nyama isiwe na damu, ni kuitakasa nyama isiwe na damu. Tunakwenda sawa? Alladhi, damu ambayo idha ma tanawalahu linsanu, Mwanadamu akila nyama ambayo ina damu nyingi italeta nini? Usiba bi adrarin kathiratin, huyo mwanadamu atasibiwa na madhara mengi. Kwa hali ya namna hiyo, sasa tunasema mashekh zetu wanatuambia, wanasema faddamu, damu namna alivyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala, yahmilu ifrazat aljismi darrati fi jismi alhayawani kay yatakhallasa minha maa albauli au alaraqi au albaraz. Wanasema wanavyona kwamba damu, mashekh zetu hawa wanatuambia kwamba damu huwa inabeba ifrazat. Ukisikia ifrazati ni mfumo wa maji maji ambayo ndani ya hayo maji maji yanakuwa na vitu vingi vimeambatana kwa pamoja, lakini hayo maji maji yanakuwa adharati fi jismi alhayawan, yana madhara kama yatabaki kuwepo katika mwili wa huyo mnyama. Tunakwenda sawa? Sasa kayatakhallasa minha, ili anusurike kutokana na hayo majimaji ambayo ni sumu kwake, hutoka maalbauli anapokwenda kujisaidia haja ndogo au anapokojoa, ndio yale majimaji yenye sumu huwa yanafanyaje? Yanaondoka. Tunakwenda sawa? Au araq, au jasho, akitokwa na jasho basi kadhalika inamnusuru. Awil baraz, au akienda haja kubwa pia anatoa yale mabaki ya sumu ambayo yangeweza kuleta athari na hatari katika afya na maisha yake mnyama huyo. Tunakwenda sawa hapo? Sasa basi, fa idha kana alhayawanu maridan, sasa ikitokea huyu mnyama ni mgonjwa, anaumwa, basi hapa fa innal microbat tatakatharu, sasa hapa wale bakteria wataanza kuzaliana. Mnyama ni mgonjwa, uwezo wa mwili wake kuhimili katika maradhi aliyomuingia ni mdogo. Sasa bakteria wanazaliana, wanakaa kwenye nini? Kwenye damu. Kwa hiyo usipomchinja damu ikatoka na wale bakteria, ukila hivyo hivyo itakuletea madhara. Tunakwenda sawa? Ukila hivyo hivyo itakuletea madhara, tena madhara yenyewe yatakuwa makubwa sana. Aya, basi wale bakteria wakiwa wamezaliana katika damu, usipochinja, maana yake ile nyama itakuwa imeambatana na bakteria, na ukila katika mazingira hayo itakuletea nini? Madhara. Ndio Mwenyezi Mungu akasema hurrimat alaikumul maitatu, sawa, mmeharamishiwa vitu vingi sana ambavyo vinapatikana katika nini? Maiti, kwa sababu hivyo vina madhara kwa mwanadamu katika hali ya aina moja au nyingine. Miongoni mwake ni kuzaliana kwa hawa bakteria kwa huyu mwanadamu, tena fi damihi, katika damu yake. Liannaha, kwa sababu hiyo damu tustamalu kawasilati lilintiqali min udhuin ila akhara, kwa sababu ndiyo ambayo inatumika kama vile transportation, yani kama transport ambayo au usafirishaji ambao unaweza kusafirisha hawa bakteria kutoka kiungo kimoja kwenda katika kiungo kingine. Damu ndiyo inayosafirisha. Ikiwa na bakteria, basi na viungo vingine vina hatari ya kupata bakteria, kwa sababu damu inakwenda katika viungo hivyo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa hapo? Tunaelewana vizuri? Sasa basi, kuna watu wanakunywa kisusio, kwa maana wanakunywa damu. Hawa nao vipi? Allah akasema wadamu, na damu nayo haifai mtu kunywa. Tunakwenda sawa? Mashekh zetu akatuambia shurubu dami lilinsan, kule kunywa damu kwa mwanadamu kutafanya nini? Fasayantakilu ilaihi kullu hadhihi lmakrubat wa ifrazatiha. Sawa, wakasema ya kwamba kutapelekea kubeba hawa bakteria wote pamoja na zile ifrazati zake katika hali ya aina moja au nyingine. Ukinywa damu itapelekea wewe unayekunywa damu Utakuwa umebeba wale bakteria wote wanaokuwa katika damu na zile ifraz ambao ni maji yenye sumu ambayo yanaweza kuleta madhara kwako katika hali ya aina moja au nyingine. Ndio maana Allah akasema hurrimat alaikumul maitatu waddamu, Allah amekuharamishieni msile mizoga na wala msinywe damu. Msiseme mbuzi kafia kwa muuza supu, ni hatari katika maisha yenu na afya zenu. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri hapo? Watusabibu fi amradin kathiratin, na hiyo sasa inaweza ikasababisha maradhi mengi kabisa ya hali ya aina kadhaa. Mathal, mfano irtifau lbolin, kwa mtu huyu ambaye anakunywa kunywa damu au anakula vibudu au anakula kula nyama ambazo hazijachinjwa katika mazingira kama haya, huyu ana hatari ya kupata kitu kinachoitwa irtifaul bolin, kwa maana kuzidi katika damu yake vitu vinavyoitwa folic acid. Hatari sana hiyo. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Albolin, sawa? Yani katika lugha ambayo wanaita urimia, hii ni hatari sana kwa huyu mwanadamu. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Aya, albolini ni alla tatamayazu bi ziyada tarkizi nitrogen urea ad-dami wa tatarafaqu ittizanu al-kaharuli wal hormonat wal ihtilali al-aidhiya allati tatazamanu ma'a tadahuri wadhaifi al-kulyawi. Ona hatari hiyo. Wanasema mtu sasa damu, yani damu yake ikizidi aina ya albolina allati, ndio ambayo hiyo bolina tatamayazu biziadati tarkizi nitrogen, huwa inafahamika na kujipambanua kwa sababu kuna kwa inatuama katika mwili wa mwanadamu kiwango cha nitrojeni. Tunakwenda sawa? Nitrojeni ikituama katika mwili wa mwanadamu inatengeneza sumu mbaya sana ambayo inaweza kuleta hatari mbaya sana katika afya na maisha yako. Allah anasema kunywa damu ni haramu kwa sababu hatari yake ndiyo hizi katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda sawa? Lakini sio nitrogen peke yake, urimia adam ambayo tunaita urimia damu, yani urimia katika damu ya huyu mwanadamu. Watatarafaku, lau kama damu ya mwanadamu itakuwa na polini ambayo inatokana na kutarakaz, kwa maana kuzidi kiwango cha nini, cha nitrogen, hii itakwenda sambamba ittizanul kaharul, ya kutengeneza mizani sawasawa ya kitu kinachoitwa alkaharul. Alkaharul ni majimaji yenye sumu, yenye asidi na yana chembechembe za umeme pamoja na sodium, ndio alkaharul. Alkaharul ni maji ambayo yana umeme, yana chumvi kwa maana sodium, lakini yana sumu. Itapelekea kufanyaje? Kuzidi au kuambatana pamoja na nini? Na nitrogen. Unaona balaa hilo linavyotokea sasa. Watu wa chemistry mnaelewa sasa, unajua alkaharol kikutana na nitrogen, mnajua kuna kuja kutokea kitu gani hapo katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Lakini wal hormonat na hormones za aina mbalimbali, vyote vinaungana kwa pamoja. Unaona balaa hilo sasa. Wal ihtilalu al-aidhiya, lakini na baadhi ya zile tunaita kemikali ambazo zina tabia ya kuyayusha yayusha vilivyotakiwa kuyayushwa, vyote vinakaa kwa pamoja. Sasa sikiliza kinachotokea, ukinywa madamu ya wanyama au ukawa unakula wanyama ambao hawajachinjwa, damu zao hazijamwagika, inawezekana haya utakutana nayo katika mazingira kama haya. Ndio maana Allah akasema hurrimat alaikum almaitatu waddamu walahmu lkhinziri wama uhilla lighairi llahi bihi walmunkhaniqa walmawqudha walmutaraddiya wannatiha, mpaka mwisho wa aya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Nimeeleweka eh? Tumeelewana vizuri eh? Sasa haya yakiungana kwa pamoja kunatengeneza nini? Wanasema alla tatazamanu maa tadahuri wadhaifi lkulyawi, yakikasa kwa muda mrefu yameambatana hivyo, yatapelekea kushusha utendaji wa figo za mwanadamu.
Kwa figo zinaanza kupata mashaka. Kwa msione shida sasa hivi maradhi ya figo yamekuwa ni tatizo kubwa. Inawezekana tunakula vibudu kweli kweli. Yaani mtu anakwenda zake sokoni, akishafika pale, naomba kuku watatu, kakuta walishachinjwa, hajui alochinja nani, hajui walichinjwa kwa utaratibu gani, hajui walinyongwa. Maana kuna sehemu nilikuwa naona kuku anachukuliwa vile vile mzima, anatiwa katika maji ya moto, anafia mle mle, ananyonyolewa, alafu ndo anakata kichwa, anamweka pale, anauzwa. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo inawezekana miongoni mwa matatizo ni haya, na ndio maana hata duru za kiserikali zinasisitiza sana watu wachinje kwa usafi vizuri kabisa na mfano haya. Ni kwa sababu taratibu hizi kama zikifuatwa vizuri, watu watanusurika na mambo mengi kabisa, na Allah ameeleza hivyo ndani ya Qur'an. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo mtu akiwa katika hali ya namna hii ana hatari ya kushusha utendaji wa figo zake. Wa hiya halatun taria, nako kushuka kwa utendaji wa figo kwa mtu anayekula vibudu na kunywa damu ni hali ambayo inayotarajiwa, inamzukia yule mwanadamu, lakini tuhaddidu hayata almusab, inahatarisha maisha ya mtu huyo ambaye atakayesibiwa na hatari ya hali ya namna hii. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema hurrimat alaikumul maitatu, mmeharamishiwa kula mizoga kwa sababu ina athari hizi na zingine nyingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini au wakati mwingine inaweza ikasababisha irtifau nisbat al-amonia, kwa maana kupanda kiwango cha al-amonia. Al-amonia ni nini? Sawa? Tena hii al-amonia inapanda wapi? Fi dami, katika damu. Ukinywa kisusio, ukanywa damu, ukala mamizoga haya ambayo hayajachinjwa, basi mwili wako una hatari ya kutengeneza irtifau nisbatil amonia, kwa maana kupanda kiwango cha amonia fi dami, katika damu, wa huduthi ghaibubatil kabidia, na hii ikapelekea mtu akapatwa na maradhi ya ghaibubatul kabidia. Hii ni kusinyaa, alafu ikakupelekea mwili kwa kosa uzito, ukawa una vibrate vibrate hivi, yani unakuwa katika mazingira kama haya. Allah kwa kuwa hataki watu wapate madhara akasema hurrimat alaikum almaitatu, mmeharamishiwa kula maiti, kula mizoga, chinjeni tena kwa taratibu zilizoelekezwa na usafi wa hali ya juu, ndipo mle katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Sasa hii al-amonia ni nini? Al-amonia min ahammi al-mawadi al-kimiyaiyati al-asasiya fi al-intaji al-asmidati an-nitrojeniya haythu tahtawi ala 82% nitrojeniya wa 5 wa 18 hydrogena. Tunakwenda sawa? Wanasema mashekhe zetu wakatuambia hii al-amonia ni nini? Wakasema min ahammi almawaddi alkimiyaiyati alasasiya, wakasema min ahammi almawaddi alkimiyaiyati alasasiya, wakasema ni aina ya mjumuiko wa kemikali tena za aina mbalimbali ambazo ni al-asasi ya kemikali kuu, katika zile kemikali kuu nizo katika hali za namna hiyo, sawa. Na hii mara nyingi al-amonia inatumika wapi? Fi intaji al-asmidati nitrojonia, katika kuzalisha mbolea yenye asili ya nitrojeni. Nyesi mnajua mbolea ya asili ya nitrojeni inafanya kazi wapi? Ni katika sehemu ya ardhi iliyokufa, ambayo ardhi hiyo iliyokufa ambapo panahitajika ile mbolea imwagiwe katika maeneo hayo, itengeneze rutuba katika ardhi, ili mazao yanayopandwa hapo yafanyeje? Yaote, na haswa mazao yenye asili ya mizizi kama vile karoti, miogo na mfano wa hayo. Tunakwenda sawa? Kwa sababu nitrojeni ikiganda katika ardhi, maanake hiyo ardhi inakuwa imekufa, hapaoti chochote. Sasa pakifanywa utaratibu huu, al-asmida, hizi mbolea an-nitrojenia ndio inaweza kufanya ardhi wakati sehemu hiyo ikawa hai, na hapo itamea mimea yenye asili ya mizizi, miogo, karoti na ndugu zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Sasa hii amonia inafanya kazi ya namna hiyo na ina kazi nyingi sana.
Hii amonia pia inatumika katika kutengeneza milipuko. Tunakwenda sawa? Al-infijarat, milipuko ile, sawa, inatengeneza. Hii amonia pia katika mwili wa mwanadamu inaua tishu za ngozi, tishu zinakufa na wewe unafili mbali kuisha habari yako. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ni haramu, mmeharamishiwa kula maiti na kula mizoga na damu na nyama ya nguruwe na vinginevyo, haramu, ili msilete madhara katika afya zenu na maisha yenu. Tunakwenda sawa hapo? Lakini kadhalika haithu tahtawi, ili upate kitu kinachoitwa al-amonia, ndani yake kunakuwa na asilimia 82 ya nitrogen, sawa, na asilimia 18 ya hydrogen, sawa, ambao wasighatuha alkimiaiya, na alama yake katika watu wa ilmu ya chemistry wameipa NH3, kwa maana nitrogen na hydrogen. Tunaona sawa sawa. Wa hiya ghazun adimu launi, hii sasa ni aina ya gesi ujue, lakini ni gesi ambayo haina rangi wala haina harufu, ndivyo ilivyo. Sasa ukila manguruwe haya, lakini kadhalika ukawa kazi yako unakula mizoga, mbuzi kafia kwa muuza supu, ukala supu ya mbuzi alofia kwa muuza supu, wewe una shida. Shida yake ni nini? Mwili wako utatengeneza katika damu yako aina ya gesi ambayo inaitwa amonia, ambayo inatokana na nitrogen pamoja na hydrogen. Hiyo sasa italeta sumu katika mwili wako, inaweza ikaleta athari ya kupata vitu vinavyoitwa ghaibubatul kabidia, kwa maana ini likaanza kupata matatizo sasa. Ndio maana Allah akasema hurrimat, hurrima aslul kalima harama hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fi arra'u litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'il kalimati wa aini lkalimati fasara hararama fauskinat ra'u litakthiri fasara hari rama thumma udghimat ra'u fi ra'i fasara harama yuharrimu tahriman, mmeharamishiwa kutokana na vile vidotcom vilivyo ndani yake. Ndio maana ya hurri. Unaona kazi hiyo, sarfa mwenyewe mnaelewa vizuri. Hurrimat, mmeelewa sasa eh? Kwa kumbe hili neno limebeba ilmu ndani yake, sio tafsiri tu. Tunakwenda sawa sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila lenye kheri. Tusemeni tena amin. Tusemeni tena amin. Jitahidini sana mnaposoma msome hivi, sikusomee tu mtu aya inna salata tanha anil fahshai wal munkar, anatafsiri hakika sala inakataza machafu na maovu, ukaishia hapo. Muulize shekhe, nataka nione alaqatul munkar wal fahsha was-sala, yani mahusiano ya kukataza munkar na sala, nataka nione katika taratibu za kimaarifa, sio tafsiri. Tafsiri watu wote wanajua, na ndio maana kelele zimekuwa nyingi kwa wajuzi wa tafsiri, sio wajuzi wa ilmu, wajuzi wa nini? Tafsiri. Basi. Na ukitaka kumjua kama yeye ni mjuzi wa tafsiri, sio mjuzi wa ilmu, ukimwambia katafsiri nani hivyo, kumbe wewe bado upo kwenye tafsiri mpaka sasa hivi, bado uko kwenye tafsiri, sio kwenye ilmu. Ayo unasema katafsiri shehe gani? Aya, watu bado wako kwenye tafsiri, we mzee, badala kuwa katika ilmu, bado wako kwenye tafsiri. Imam Tabari akutafsiri hivyo. Unashangaa sasa, unabakiwa na mtazamo, unasema Allahumma ighfir lahu, unamrehemu tu, kafa huyo, fakabbir alaihi arba'an liwafatihi, mpigieni takbira nne, kafa. Anasubiria kufanyaje? Basi kuisha habari yake. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ndugu zangu, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie aya tunayoyafanya ya Rabbi, ikiwa tunapata thawabu, Mola wetu tunaomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Rabbal Alamin, kwa hurma na utukufu wako ya Allah.
Ya Rabbal alamin. Usikose kufuatilia darsa zetu, darsa zinaendelea, mazuri yanakuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa watu wanafadhili mamisi wanatembea uchi wamevaa vichupi, ikiwa watu wanafadhili mchezo wa ngumi na masumbwi kwa mapesa mengi, ikiwa watu wanafadhili mipira tena kwa mapesa mengi kabisa, na mambo mengine mengi machafu machafu na ya hovyo na yasiyofaa, vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena, mahitaji yetu tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na kila kile ambacho ndugu yangu unajua hiki kikiwepo studio, basi studio itakuwa ya kisasa zaidi. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri.